Mambo ya Nyakati wa Pili 15 kuanzia 1. Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Odedi.
Ndiyo.
Naye akatoka ili amlaki Asa.
Ndiyo.
Akamwambia, nisikie e Asa na Yuda wote na Benyamini.
Ndiyo.
Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye.
Aha. Bwana atakuwa pamoja nanyi ila mkiwa pamoja na yeye.
Nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu.
Na nyinyi tukimtafuta na yeye ataonekana kwao, akawaeleza.
Lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Ndio hiyo point. Kaa pale mtumishi, rudi kule kule. Akawaambia Bwana yuko pamoja nanyi na nyinyi mkiwa pamoja naye. Mkizidi bidii ya kumtafuta ataonekana kwenu, ila mkimwacha naye atawaacha. Yaani sisi wanadamu ndio tunaanzisha jambo. Kuasi tunaanzishaga sisi, kumtafuta inatakiwa tuanzishe sisi. Yaani kila jambo liko kwetu, tumeachiwa sisi. Yaani umeachiwa wewe, kila jambo unalo wewe, liko ndani ya uwezo wako. Kumwacha liko ndani ya uwezo wako, kumtafuta liko ndani ya uwezo wako, kubadilisha maisha yako na tembea yako liko ndani ya uwezo wako. Yeye anasubiri ubadilike akuinue, anasubiri ubadilike akutendee mema, anasubiri ubadilike wewe akubadilishie mme wako. Hawezi akambadilisha mme wako kama usemi wako hujabadilika, tabia yako haijabadilika, matusi ndani ya kinywa hayajatoka. Hawezi akakupatia unalolitaka, lakini ukibadilika Bwana anakubadilisha. Ukimwacha, ukimtafuta. Jamani, kama tuko pamoja naombeni mnisapoti. Na kama natoa vitu vizito sijui, lakini naamini hiki ninachokitoa kinazungumza na roho za watu. Na kuna watu hapo wanajitathmini walikotoka na walipo, na maneno ambao huwa wanajisahau kuyapanda ndio yanakufarakanisha wewe na Mungu.